Somo letu la leo kuhusiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam lina anwani ya anta shamsu anta badru, kwa maana ya kwamba wewe ni jua, wewe ni mwezi. Uslubi, maneno haya ni maneno ya kishairi, yamekuja katika mfumo wa mashairi, na katika lugha ya Kiarabu mashairi haya hutengenezwa na vitu vinavyoitwa bahari, na ziko bahari 16. Lakini bahari iliyotumika hapa ni baharu ramalil majzui, anta sham fa'ila suntun, anta bad fa'ila runtun, fa'ilatun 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 fa'ilatun, anta shamsu anta badr. Nini tunachokipata katika hili? Twasoma nini? Ushairi, moja ya malengo yake makubwa ni kumfanya mtu jambo limkae kwa muda mrefu, lisiondoke, likae kwa wepesi. Kwa hiyo namna yake huyu bwana aliyeandika maandishi haya kaona kwamba kwa njia ya ushairi mtu anaweza ikamkaa sana kujua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine alikuwa ni shams, ni kama jua, na wakati mwingine alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama mwezi. Jambo la pili linalopatikana hapa ni aina ya ujumbe. Unajua kila ujumbe unapotolewa una aina zake, uslubi. Ni uslubi za ujumbe ziko za namna mbalimbali. Uslubi uliotumika unaitwa uslubi takhatubi, kwa maana uslubi kama vile anasemeshana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile yuko wajahan biwajhi, uso kwa uso na Mtume, alafu anamwambia anta shamsu anta badru. Kiini kikubwa cha somo kiko kwenye ufananishwaji. Katika ilmu ya kufananisha, ukisoma katika ilmu albayan, kuna daraja za ufananishaji. Zile daraja ndio zinazokupa ujumbe kwamba maneno haya yana uzito kiasi gani. Sasa anta shamsu anta badru umetumika ufananishaji wa daraja ya mwisho, daraja ya juu zaidi. Ziko tashbihu baligh. Kwa nini utumike uslubi huu? Lakini hapo ukizingatia mfananishwaji na kinachofananishwa nacho, jua na Mtume Muhammad, mwezi na Mtume Muhammad, vyote hivyo viko juu. Mtume yuko juu, jua nalo liko juu, na mwezi pia uko juu. Tutaona huko mbele. Lakini pia ukitazama anta shamsu anta badru, ukisoma umbile la nje la maneno haya, kuna jambo lingine la ziada unalolipata kwamba ukitazama sababu za kufananishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na jua na sababu za kufananishwa Mtume na mwezi, yani aujuhi shabah, utakuta kwamba viko vitu vingi sana ambavyo anafananishwa navyo. Mtume anafananishwa na jua kwa vitu vingi. Sasa tashbihi, ufananishwaji huo ni tashbihu at-tamthil. Kwa nini iwe hivyo? Huyu mwandishi katumia hivi.
Ni kwa sababu jua lina manufaa mengi na lina ujumbe mkubwa sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwingi wa manufaa, na kwa kumsoma Mtume unapata ujumbe uliokuwa mkubwa sana. Kwa hiyo zimetumika. Ukiulizwa kwa nini mwandishi atumie tashbihu baligh bi'tibari tarfa tashbihi, na kwa nini atumie tashbihu tamthil bi'tibari wajhi shabah, ni kuonyesha mwandishi anachokionyesha hapo ni kwamba ujumbe unaopatikana hapa kwenye anta shamsun anta badrun ni ujumbe wenye kufaa sana umma wa Kiislamu, ni ujumbe mkubwa sana, inshallah taala. Jambo la tatu, kwa sababu sisi ni Waislamu na Waislamu lazima kuwe na maswali ya sharia. Haiwezekani tu ukajisemea maneno yako, isipokuwa pia yale maneno yatazama, haswa maneno yakiwa yanamuhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa je, maneno haya kwamba Mtume anta shamsun anta badr, kumfananisha Mtume na jua na kumfananisha Mtume na mwezi ni maneno ambayo yako katika sheria au ni maneno tu? Pia hilo ukiwa Muislamu ni haki yako kujua. Maneno haya ni kama vile huyu mwandishi amechukua jawabu la sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Jabir bin Samra. Lile jawabu akalitengenezea ushairi akasema, anta shamsu anta badru, wewe ni jua na wewe ni mwezi. Sahaba huyu aliulizwa na mtu ambaye hajawahi kumuona Mtume, hajakutanapo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukielezwa mtu ni sahaba, huyu kakutana na Mtume, Jabir bin Samra. Kwa hiyo alipomwona Jabir bin Samra akatengeneza hamu ya kumjua ni nani huyu aliyekuwa akmalu nasi khalqan wa khuluqan, mkamilifu wa watu kwa umbile na tabia. Ni nani huyu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu katika Qur'an akisema, wa innaka la'ala khuluqin adhim, wewe uko juu ya tabia zilizokuwa njema. Ni nani huyu ambaye ulimwengu mzima kila aliyekuwa mwanadamu anatakiwa aishi kwa kufuata mwenendo wake? Ni nani huyu anayesema alaikum bisunnati, shikamaneni na mwenendo wangu? Basi huyo akatengeneza hamu ya kumjua, na ndio kawaida ya binadamu kwamba mtu akitangaa sana una hamu ya kumjua alikuwa anafananaje. Kwa hiyo Jabir bin Samra akakutana na huyo bwana tabi'in ambaye hakumuona Mtume, akamuuliza akana wajhu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama mithla saifi. Hilo ndio lilikuwa swali lake. Je, Jabir bin Samra, ulikuwa uso wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ulikuwa unafanana na upanga? Sasa ukashangaa kwamba mtu anafananisha, inakuwaje afananishe uso na upanga? Jambo la kustaajabisha, lakini inafaa. Hapo utaona kwamba alikuwa anafananisha na upanga sehemu tatu, ima katika asiqal au katika tiwal Au katika lamaan al-ibriq, anaweza akawa akafananisha na upanga, ima katika siqal. Siqal ni ile smoothness of something, ule unyororo wake. Je, ni kama vile upanga uliokuwa mzuri usiokuwa kutu, ukiukamata namna ulivyokuwa nyororo, ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaulizwa ambaye kamuona nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au katika lamaan, kung'aa, upanga nao huwa pia unang'aa, una mng'ao wake. Kwa hiyo je, Mtume uso wake ulikuwa uking'aa kama upanga unavong'aa? Lakini pia katika urefu, na katika urefu si kama alikuwa anafananisha uso wa Mtume ni mrefu kama upanga ulivyo, hapana, lakini upanga hauko duara. Basi majibu yote ya Jabir bin Samra yalikuwa yanajibu hizi dhana tatu. Akasema kana mithla shamsi wal qamari wa kana mustadira, ulikuwa uso wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kama jua. Pia uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni kama mwezi. Pia ulikuwa uso wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa wa duara. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hii Imam Bukhari. Hadithi hii na daraja, maana hilo ukimzungumza Mtume ni vizuri pia kusema chanzo cha habari ni sahihi au sio sahihi. Hadithi hii ina daraja ya mauqufu, ni aina, si daraja, ni aina ya hadithi ambayo ni mauqufu. Mauqufu ni ile hadithi ambayo anazungumza sahaba, na ikiwa ni marufuu ni sahaba anazungumza kasema Mtume, lakini ikiwa ni maneno ya sahaba tu inakuwa ni mauqufu, inajulikana. Lakini daraja ya hadithi hii ni daraja ya makbul, ni daraja ya hadithi sahihi, na hukumu yake ni makbul, ni hadithi inayokubalika kutolea hoja, na ni hadithi inayokubalika kutoa ushahidi unaohusiana na dini. Maana kaipokea Imam Bukhari, asahu alkitabi ba'da alqur'ani sahihu al-Bukhari wa sahihu Muslim, kitabu sahihi zaidi baada ya Qur'an ni sahihi Bukhari na cha pili ni sahihi Muslim. Kwa maana hiyo, anta shamsun anta badru ni hadithi sahihi. Sisemi kwamba hiyo ni hadithi, lakini chanzo chake kinatokana na hadithi sahihi. Wewe ni jua na wewe ni mwezi. Kwa sura hiyo yafaa kumfananisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na jua, na pia inafaa kumfananisha Mtume na mwezi. Lakini ili kinachofananishwa, ili iswihi kufananishwa vizuri, kwanza si kila mtu wa ulimwengu alikubali Mtume kufananishwa na jua na mwezi. Hii ni tanbihi. Kwa mfano, yuko bwana anaitwa Abu Nuwas. Ukisoma diwani yake, huyu Abu Nuwas alikuwa katika zama za ule utawala wa Abasia. Yeye anasema tatihu shamsu wal qamar idha kunna kaannahuma al-amiru wa iyaku yashbaha minhu qalil qad akhtahuma kathir. Hoja yake lianna shamsa taghrubu hina tumsi Walqamaru yunqisuhu almasir wa nuru Muhammadin abadan tamam wadaha at-tariqa daiman la yahur. Asema inatatiza au inashangaza jua na mwezi, tutakaposema hivi jua na mwezi vyafanana na mtume, Yeye anakataa kwamba sasa kufananisha jua na mwezi bwana na mtume utafananishaje? Hata kama tukisema kuna vitu vinafanana kidogo, lakini akhtahu ma shabahu kathir, kufanana kwingi kumekosekana kwa hivi vitu viwili na Mtume Muhammad. Hoja yake lianna shamsa taghrubu hina tumsi, jua inazama wakati wa jioni na mwezi unapungua kila unapopita katika manazili yake, vituo vyake. Walqamaru qadarnahu manazila hatta aada kalurujuni alqadim. So jua mwezi una hatua mpaka uitwe Badru. Mtume kaitwa Badru, kafananishwa na Badru. Kuna mwezi unaitwa Almuhaqa. Almuhaq ndio stage ya kwanza ya mwezi, lakini hii hakuna binadamu anayeona. Lakini kuna mwezi unaitwa Alhilal al-awwal au Alhilal al-mutazayid, ndio ule mwezi unaojitokeza sisi tukauona, ndio ile sumu liruyatihi, ndio mwezi ule Alhilal al-mutazayid. Lakini baada ya hapo kuna at-tarbi'u al-mutazayid au at-tarbi'u al-awwal, ije al-ahdabu al-awwal au al-ahdabu al-mutazayid. Ukitoka hapo ndio upatikane mwezi unaitwa al-badru, mwezi uliokuwa kamili. Ukitoka al-badru unapungua sasa, unakuwa al-ahdabu al-mutanaqis, uje at-tarbi'u al-mutanaqis, uje kuwa al-hilalu al-mutanaqis al-munaqis, mpaka unafikia tena al-muhaqa. Sasa hizi hatua za kupungua pungua mwezi, Abu Nuwas akatilia mashaka kwamba mwezi si unapungua vipi, atafananishwa mtume na mwezi unaopungua pungua? Hiyo al-badr kwamba inapungua. Wa nuru Muhammadin, wa nuru Muhammadun abadan tamam, na nuru ya Muhammad milele imekamilika. Wadaha tariq daiman la yahur, kwamba umeweka wazi njia, tariqa milele haipungui nuru ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo wako ambao waliona kwamba kumfananisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mwezi ni kumshusha Mtume Muhammad. Mmojawapo pia kama vile alileta uslubi wa takhatubi katika uslubi wa maandishi haya, fasihi ya uandishi, kuna uslubi unaitwa takhatubi. Basi kama anamwambia Mtume wajhuka albadru law lam, wajhuka albadru la bal shamsu law lam tuqdha shams kusfatun au afulu, uso wako wewe Muhammad ni kama mwezi. Hapana, si kama mwezi kabisa. Maana kaleta bali ya idhrab, na hiyo la ni zaida tu litaukidi alidhrab, kwa maana kwamba sio kama mwezi kabisa uso wako, bali huu uso wako ni kama jua. Ingekuwa vizuri kufananishwa na jua, lau lam tuqda lishamsi kusfatun au afulu, lau isingelihukumiwa kwenye jua kukamatwa na mwezi, jua nao unakamatwa na mwezi alafu nuru yake ikapotea, au jua kuzama. Isingekuwa kuna mambo mawili haya, ingefaa kufananisha uso wa mtume au kumfananisha mtume na nini na jua. Lakini hoja iliyokuwa wazi ni kwamba yafaa kumfananisha mtume kwa sababu maswahaba ndivyo walivyofanya.
Na kwa nini sasa hoja tukiulizwa, kwa nini afananishwe na vitu vyenye mapungufu Mtume Muhammad? Ni jitihada za kueleza akili za watu ili kumfahamu Mtume yukoje. Kwa maana hiyo tukisema ni jitihada, ile tashbihi pamoja na kwamba ni balighi, sasa tutasema ni makuluba, ni tashbihi iliyokuwaje, iliyogeuzwa. Maana tashbihi kufananisha, ukisema yule bwana ni shujaa kama simba, hivi ndivyo inavyotakiwa, ndivyo sivyo? Lakini ukisema yule simba ni shujaa kama fulani, hii umegeuza, si ndivyo? Sasa hii tashbihi imegeuzwa, maana chenye sifa kubwa kimefananishwa na chenye sifa ndogo. Kwa hiyo ni tashbihi maqlub min haythu anna shubiha al-adna lil-a'la, bali ingekuwa al-a'la tushbahu bil-adna, kilichokuwa cha juu kimechafananishwa na kilichokuwa cha chini. Lakini sasa hakuna namna, ili sisi wanadamu tuelewe, lazima Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umbile lake lieleweke, yafaa kumfananisha. Akifananishwa na jua, hakuna kinachozidi jua katika sifa, au akifananishwa na mwezi pia inakuja. Tutaona huko baadaye inshallah kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu. Darasa yetu ni anta shamsun anta badru. Lakini kwa sababu maswahaba wa Mtume Muhammad ndio waliomfananisha Mtume hivyo, basi Mtume ni kama jua na Mtume ni kama mwezi. Ni juu yetu sasa kutaka kujua wakati gani Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa ni kama mwezi, wakati gani Mtume anakuwa kama jua. Swali la kwanza. La pili katika maswali, tutatengeneza mfumo wa maswali ili mtu uelewe vizuri. Mwezi, jua na mwezi vinatoa, ukivitazama vyenyewe unaona ni kitu kinachowaka kama taa, ndivyo sivyo? Je, Mtume naye Muhammad ilikuwa ukimtazama anawaka kama vile jua linavyowaka namna ile? Swali la tatu katika maswali, kwamba swali la tatu, jua tunafahamu kwamba lina madhara. Moja ya matatizo makubwa ya kansa ya ngozi inasababishwa pia na jua. Ina radiations ambazo kama zitakupiga vibaya unapata matatizo ya kansa. Je, kufananishwa Mtume na jua, je, ana madhara Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na mwezi pia una madhara, hasa ukiwa katika albadru, ule mwangaza wake wakati mwingine unaweza ukasababisha mvuruganiko wa akili. Imegundulika katika moja ya taasisi za Kimarekani mwaka 1984, taasisi inahusiana na masuala ya criminals, makosa ya jinai, kwamba mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15, ambao hizo siku tatu ndio mwezi unaitwa Al-Badru, basi makosa ya jinai yanazidi sana katika ulimwengu. Je, tukimfananisha Mtume na Badru, huoni tunatoa upenyo wa kusema kwamba Mtume naye anazidisha makosa katika ulimwengu?
Mungu atupe taufiki kabla tujaondoka, atupe uzima usije kaugua ghafla afu nisiweze kujibu hapa maswali. Itakuwa mtihani mkubwa, ndivyo sivyo? Basi haya maswali nadhani iwe ndio darasa inshallah. Swali la kwanza la self radiations. La kwanza tulisema wakati gani mtume anafananishwa na jua, wakati gani mtume anafananishwa na mwezi. Ukijua concept moja inaitwa reflection, unaweza tukaenda vizuri, yani kuakisi. Kwa ufupi ni kwamba jua linatoa mwangaza. Sayari hizi, sayari zote pamoja na mwezi zinapokea mwangaza kutoka kwenye jua. Ha? Jambo hili ndio linaloitwa reflection. Kama vile ukiwa na kioo, kile kioo ukiwa nacho, kama kitapigwa na jua, kile kioo kitasambaza mwangaza kule, lakini sio kama mwangaza unatoka kwenye kioo. Ndivyo sayari zilivyo na ndio mwezi pia ulivyo. Concept hii tuko pamoja? Sasa jua ni nini? Jua ni nyota, na ni moja katika nyota zenye kung'aa sana, lakini sio katika nyota kubwa, sio nyota kubwa kuliko zote katika anga. Ziko nyota ambazo ni zaidi ya 10% kwa wingi wake, ni kubwa kuliko jua lilivyo. Nyingine zinafikia kuwa ni kubwa kuliko jua mara 700, wakati jua lenyewe ni kubwa kuliko hii dunia tuliokuwa nayo mara 109. Lakini katika Madariju Suud ameandika kwamba jua ni kubwa kuliko ulimwengu mara 120. Lakini ziko nyota ambazo ni kubwa kuliko jua zaidi ya mara 700. Darsa yetu hatusomi jua wala hatusomi mwezi. Tunasoma kufananishwa jua na mwezi kufananishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tukisoma tu masuala ya jua na mwezi itakuwa tumalizi, tunagusa gusa tu. Sasa jua linatoa mwangaza, lakini pamoja na kutoa mwangaza hili jua litakwenda mwisho likolapse. So unajua kwamba jua idha shamsu kuwirat ni maarufu aya hii. Mwenyezi Mungu anatuambia pindi jua litakapo kunjwa kunjwa alafu lipoteze nuru yake. Jua litakunjwa kunjwa lini? Ni katika kiyama. Katika kitabu kinachoitwa Big Crunch, wataalamu wa elimu ya sayansi majuzi tu, sio miaka mingi, ni 2002, wamekubali kwamba jua litaingia jambo linaloitwa takwir, idha shamsu kuwirat, kama ilivyo wameeleza. Sasa ndani ya jua kuna helium na kuna hydrogen. Hydrogen ni 75%, helium 25%. Hizi hewa ndio zinazofanya ule mwangaza unauona ule. Sasa itakwenda mpaka jua litakuwa linakosa hizi hewa, haswa hewa ya helium. Kwa hiyo litafikia mahala halitoi mwangaza, mwisho litakunjika kunjika. Soma concept moja inaitwa collapse of the sun, utaona vizuri. Darasa yetu ni anta shamsu anta badru, na hofu kwenda sana tukatoka kwenye darasa hiyo ambayo tumekusudia. Kwa hiyo mtume anafananishwa na mwezi pale ambapo mtume sallallahu alaihi wasallam inapokuwa kwamba na yeye anapata nuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ule ujumbe wa mtume ni nuru.
Wama yantiqu anil hawa, hatamki mtume ila ni wahai, kwa sababu ujumbe unatoka kwenye nuru. Ule ujumbe wenyewe ni nuru iliyokuwa kubwa. Nuru ile ikifika kwa mtume inamfanya mtume auangazie ulimwengu kama mwezi unavyoangazia nini? Ulimwengu. Si Allahu nuru samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu ndio nuru ya mbingu na ardhi. Katika surati Nur anasema hivyo. Kama Allahu ni nuru samawati wal ardhi, vile ambavyo vitakavyopata nuru ilahiyya, hasa mitume, ni pamoja na Mtume Muhammad anapata nuru ilahiyya, nuru ya uungu ile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, nuru ambayo ina daraja ya nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa hizo nuru ni ar-risala, ni ujumbe. Nuru ile inaangazia ulimwengu mzima. Hapo mtume wakati huo anakuwa ni al-badru. So tunakwenda pamoja, anakuwa ni nini? Al-badru. Kwa maana yeye ule ujumbe anaotoa ni ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamtia nuru. Lakini wakati gani sasa anakuwa mtume ni ash-shams, jua? Qur'ani inasemaje? Qur'ani inasema ya ayuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Mtume ameitwa siraj, lakini siraji yenyewe ni munir, manake inaakisi nuru, si ndivyo? Taa yenye kutoa nuru. Lakini katika tafsiri takriban zote, angalia Jami'ul Bayan ya Sheikhul Mufassirin, angalia tafsiri ya Ibn Kathir, Tafsirul Azim, Tafsirul Kabir ya Fakhrur Razi, Ruhul Bayan, Ruhul Ma'an na kadhalika, tafsiri nyingi tu. Tazama utakuta neno siraj wametafsiri kwamba ni jua. Kwa hiyo Qur'ani yenyewe imemuita Mtume Muhammad nini? Ni jua. Lakini jua lenyewe ni munir, kwa maana linapata nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu ndio inaakisi. Sasa wakati gani mtume tumfananishe na shams? Ni katika upande wa al-intifa. Hizi nuru zinagawanyika sehemu mbili. Kuna nuru zinazoitwa anwarul athari na anwaru sifati. Hapo tutakwenda kidogo taratibu. Kila kinachotoa, ziko nuru kiziona zina anwarul athari na anwaru sifati. Kwa mfano, hizi taa zinavyotumulikia hapa sisi tunaona. Kwa hiyo nuru pale tunaita ni anwarul athar, maanake inadhihiri kwenye dhawahiri hivi vitu ambavyo vinavyoonekana. Kuna anwarul maani sasa, au anwaru sifati. Hizi zinaingia katika moyo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye alikuwa ni anwar, ni nuru ambayo nuru yenyewe ina anwaru al-athari na anwaru sifati, kama tumeelewana. Kwa sura hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa ni shamsi, ni jua. Maana jua lina vitu vyote hivi viwili. Anakuwa ni shamsi, ni kwa maana ana vitu kama jua lilivyo, helium na hydrogen, jua liko hivyo. Na mtume ana anuari, ana vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea. Akikaa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nuru kwa watu, akimkamata mtu ni nuru Mtume Muhammad. Hii ni anwarul athari. Nitakupeni mfano. Wanaosoma vitabu mbalimbali Kuna kitabu kinachoitwa Al-Hikam ya Sheikh Ibn Athaillah As-Sakandari, asema anara dhawahira anwarul athari wa anara saraira anwaru sifat, kwamba mazingira haya vitu vinavyoonekana hivi vimemulikiwa na nuru, nuru ambayo ni nuru ya athari. Lakini sarairi, vitu visivyoonekana kama mioyo, akili, hii inamulikiwa na anwaru sifati, anwarul maani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukija kwenye lile swali letu la pili, je, naye alikuwa anatoa nuru kama hivi? Kwa sababu ana vitu ambavyo Mwenyezi Mungu kamwekea katika utukufu wake. Mtume alikuwa naye anawaka kama nuru hivi, kama jua, lakini sio kama mwangaza wa jua. Mwangaza wa jua ni mkali zaidi, angekuwa sasa hapendezi, anatisha, ndivyo sivyo? Na siku zote kitu kinachofananishiwa hakiwi sawa katika kile kinachofanana kwa sifa. Mushabbahun bihi anakuwa ni aqwa kuliko mushabbah. Kwa hiyo jua hapa upande wa idhaa, kutoa ule mwangaza wake wa asili, haikuwa kama mtume. Mtume alikuwa naye pia wakati mwingine anawaka. Katika hadithi nizungumze, imepewa daraja nyingi, wengine wameipa daraja dhaifu, wengine wakaipa daraja ya maudhuu, wengine wakaipa daraja ya hasan almurad, lakini iko hadithi ya namna hiyo. Kwa hadithi inayozungumzia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia chumbani kwa Bibi Aisha, ambayo ndio chumbani kwake Mtume. Kukawa kuna kiza kinene na Aisha ameangusha sindano anaitafuta kwenye kiza. Alipoingia Mtume Muhammad akaiona ile sindano, kwa sababu Mtume alikuwa anamulika, uso wake ulikuwa unamulika, kwa hiyo unatoa mwangaza. Ndio pale tukasema, je, kulikuwa na self radiation kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na yeye alikuwa akitembea hivi Mtume, unaona mwangaza unatoka baadhi ya wakati, kama wakati huo. Lakini ukichukua hadithi hii ni dhaifu au ni maudhuu au daraja yote utakaoipa useme a hii hapana. Chukua maneno ya Rubai'a binti Muawidh, Muawidh bin al-Harith, Harith bin Rifaa, Rifaa bin Afra, katika Bani Adi bin Najjar, mwanamke wa Bani Adi bin Najjar. Huyu ni katika wanawake ambao walimshika sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasifika sana upande wa uchamungu na upande wa kuichunga dini. Mwanamke huyu anaitwa Rubai'a binti Muawidh, na baba yake huyu Muawidh bin al-Harith, huyu ndio mmoja wale vijana wawili, ukiambiwa kuna vijana wawili ndio waliomuua Abu Jahal, ni hao katika vita ya Badr. Mmoja wapo ni Muawidh ibn al-Harith. Sasa twende kwenye Rubai'a na Mtume Muhammad na his self radiation, kutoa mwangaza Mtume Muhammad. Yeye anasema lau raaitahu la raaita shamsa tali'a, la ungekuwa umemuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ungekuwa umeona nini? Jua lenye kutoa mwangaza au jua lenye kuchomoza. Hadithi hii ni katika hadithi ambazo ni makubuli, ni hasan. Lakini upande wa mwezi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Malik bin Ka'b, mmoja katika maswahaba wa Mtume, manake aliishi na Mtume, anamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Malik bin Ka'b yeye anasema kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha surasta nara wajhuhu, Hatta kaannahu qit'atu qamarin, rawahu al-Bukhari. Hii sahihi kwamba alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam idha surra, pindi anapofurahi, istanara, anatoa nuru kubwa sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatta kaannahu, mpaka anakuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ule uso wake qit'atu qamarin, hatta kaannahu qit'atu qamarin, kama kipande cha mwezi. Ndio hiyo anta shamsu anta badru, wewe ni jua, wewe ni mwezi. Tukihama upande huo wa kwamba mtume naye alikuwa anang'aa, hata sio mtume tu, hata wazee wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma vitabu vingi sana vya tarikhi utaona kwamba wakati baba yake mtume anakwenda kumwoa mama yake mtume, kuna mwanamke ambaye anaitwa Ruqayya binti Naufal. Huyu alisoma sana Taurati na aliyemsomesha ni kaka yake Waraqatu bin Naufal. Katika Taurati kuliandikwa sifa za wazee wa mwisho wa mtume, maumbile yao yatakuwa yanaonekanaje. Katika Taurati kukaandikwa kwamba nyuso zao wakati baadhi ya nyakati takuwa zinawaka, zinatoka nuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakati anakwenda kuoa, huyu Waraka alimuona huyu Ruqayya binti Naufal kamuona Abdullah uso wake unawaka nuru, akajua ni ile ilmu niliyoisoma kwamba hawa ambao watatokea wa mwisho wa mtume nyuso zao zinawaka kama taa wakati fulani. Kwa hiyo akafanya kila namna akamkutana naye. Baadhi ya riwaya mapokezi yanasema alimwambia akutane naye kimwili. Sasa hapo ndo haijulikani kwa kuoa au kwa zina, haijulikani. Lakini lengo lake hakumtaka Abdullah, alijua kwamba huyu katika mgongo wake kambeba nani? Mtume wa Mwenyezi Mungu. Hata ukisoma vitabu vingi sana vya tarikhi vinavyozungumzia uzao wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata Jami'u Sahih ya Albani pia nimeisoma kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna hadithi zinazoonyesha kwamba Bibi Amina anasema kwamba ilimtoka nuru katika mwili wake, akaona makasiri ya Sham na makasiri ya Basra. Hapa ndipo tunapokwenda kwenye hatua ya pili. Makasiri ya Sham na makasiri ya Basra maana yake nini? Kwa nini asione kasri za Dar es Salaam au asione kasri za London huko Uingereza, asione kasri sijui za Ujerumani huko, aone kasri za Shamu na Basra wakati anazaliwa Mtume Muhammad? Na hakuona huyu tu, pia aliona Ashifa. Aliona Ashifa. Shifa ni nani? Shifa ni mama yake Abdurrahman bin Auf, sahaba wa Mtume Muhammad. Na sahaba huyu ni katika wale 10 waliobashiriwa kuingia peponi. Wakati huyu ndo alimpokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hakumuona Mtume, aibu yake. Kwa nini hakumuona? Siku anapokea mwili wa Mtume Muhammad, Ilitoka nuru ambayo ile nuru iliangaza makasiri ya Sham na kasiri za wapi? Za Basra. Ikamshughulisha kuona jambo lile la ajabu, hakuwa na muda wa kumtazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sio huyu peke yake, Fatima binti Abdullah, mama yake Uthman ibn Abil Asi, Uthman ibn Abil Asi. Huyu Uthman ibn Abil Asi ni sahaba wa Mtume Muhammad. Wote hawa ni mama wa maswahaba. Yeye anasema mimi nilikuwepo kwenye nyumba ambayo alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ile hakuna nilichokiona isipokuwa niliona sehemu yote imekuwa ni nuru tupu. Ndio hiyo anta shamsu anta badru. Lakini kama hiyo haitoshi, qad jaakum minallahi nurun wa kitabun mubin, hakika imekufikilieni nyinyi nuru na kitabu chenye kuweka wazi mambo yote. Ukirejea Jami'ul Bayan ya Sheikhul Mufassirin, maana tufahamu kuna Imamul Mufassirin na kuna Sheikhul Mufassirin katika ilmu ya tafsir. Anayejulikana ni Imamul Mufassirin ni Ibn Abbas radhiyallahu anhu, sahaba wa Mtume. Lakini Sheikhul Mufassirin ni Ibn Jariri At-Tabari mwenye Jami'ul Bayani, ni bingwa huyu anayekubalika sana katika tafsiri. Katika tafsiri yake hiyo neno nur anasema yani binuri Muhammadan, anakusudia kwa neno nuru Mwenyezi Mungu kwamba ni Muhammad. Kwa Mtume Muhammad ni nini? Nuru. Ndio maana hata huyu aliyesema anta shamsun anta badru, mwisho akasema anta nurun fawqa nuri, wewe ni nuru zaidi ya nuru zote, kwa sababu qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Kwa hiyo yeye Fatima binti Abdullah, tukirudi kwa mama yake Uthman bin Abil As. Uthman bin Abil As ni sahaba ambaye wakati wa ukhalifa wa Saidina Umar na Saidina Uthman, kwa wanaofuatilia tarikhi, ni kwamba yeye ndo alikuwa Amiri al-Mu'minin, gavana wa Oman na gavana wa Bahrain, na ni katika watu waliofikisha Uislamu sana kule Oman na Bahrain. Yeye anasema aliona sehemu yote imekuwa nuru. Hapa twapata jawabu sasa kwamba kama lilivyokuwa jua linaangazia vitu, basi hata nuru ya Mtume Muhammad ilikuwa ikiangaza, unaona. Ndio maana wale waliona kasri za nini, za Shamu na Basra. Lakini nini maana ya kuona kasri za Shamu na Basra? Tukauliza, kwa nini zisiwe ni kasri za Dar es Salaam, kasri za London, Ujerumani, wapi? Ulimwengu mzima ulikuwa una kasri. Mbona hakuonyeshwa wale? Ile ni tafauli. Tafauli na ni ujumbe kwa jamii ya Kiislamu kwamba nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikifika mahala huwa ikaangamiza vile vitu ambavyo havitakikani katika sheria. Kwa hiyo bado inarudi kama jua lile swali lilosema jua laangamiza. Je, nuru ya Mtume nayo inaangamiza? Ndiyo. Nuru ya Mtume Muhammad iliangamiza shirki kule Basra na iliangamiza shirki Sham. Maeneo mawili haya yalikuwa katika dola ya Uajemi wakati huo na dola ya Kirumi, Roman Empire na Persian Empire. Dola hizi ni dola ambazo watu wa historia wanasema hakujapatapo kuwa na dola kubwa kama hizi katika dunia. Hata dola ya Kiamerika bado haijafikia ukubwa wa dola za Kirumi na dola za Kiajemi kwa wakati huo. Si unajua athari ya dola ya Kirumi mpaka shuleni, si kama siku hizi ipo.
Kuna hesabu za Kirumi, si ndivyo? Lakini moja ya athari ya dola ya Kirumi ni hii miezi tuliyokuwa nayo, Januari wa Februari, si Desemba, si nini, ni athari zote za dola za Kirumi hizi. Saa hii kuanzia si saa ngapi, saa 6 usiku, saa nini, dola za Kirumi hizo. Ina maana ni dola ambayo imeathiri sana ulimwengu. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazaliwa, nuru yake iliangazia dola za Kirumi na dola za Uajemi. Dola ya Kirumi ndio Ulaya yote ilikuwa chini yake. Dola ya Uajemi, Uajemi yote ilikuwa chini yake. Hapa ilikuwa ni dalili kwamba nuru ya Mtume Muhammad itaenea ulimwengu mzima, hata huko kwenye watu waliokuwa chini ya dola ya Kirumi na dola ya nini, ya Uajemi. Na miongoni mwa hao Waajemi sasa ni aliandika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Kizazi chake kile, Imamu Bukhari ni Mwajemi, sio Mwarabu yule. Bila shaka ndio ile nuru ya Mtume Muhammad wakati anazaliwa, na yeye ndio mwenye kitabu sahihi kuliko kitabu kingine chochote baada ya Qur'an kwa sisi Ahlus Sunna wal Jamaa. Imamu Muslim pia ni Mwajemi, ni Muslim Kushairi. Al-Kushairi unajua ni Nishapur, the province of Iran there, kwamba Nishapur ni Al-Kushairi, ni mtu wa Nishapur, Imamu Muslim. Imamu Bukhari ni mtu wa Uzbekistan, sehemu inaitwa Bukhara. Imamu Tirmidhi mtu wa hadithi maarufu aliokusanya hadithi hasan sehemu kubwa sana katika kitabu chake Musnad wa Imamu Tirmidhi, nyingi ni hadithi hasan. Yule ni mtu wa Tirmidhi. Tirmidhi mpaka Bukhara hazizidi kilomita 10. Watu wa Uzbekistan wote hao ni ile nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini nuru ya Mtume Muhammad ikaathiri ulimwengu wa Kiulaya mpaka leo ni moja ya watu ambao wanaomzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kiwango kikubwa sana katika huu ulimwengu. Ukiulizwa wazungu gani ambao wanadharau kubwa sana kupita wengine, kila utakavyotaja huwezi kuacha Wafaransa, ndivyo sivyo? Wafaransa wanasifika sana kwa dharau na kwa kujiamini. Lakini yuko Mfaransa mmoja, nazungumzia ile nuru iliyotoka wakati Mtume anazaliwa. Yuko Mfaransa mmoja maarufu kwa watu wa historia, ndio yule aliongoza French Revolution, mapinduzi ya Ufaransa. Ufaransa ikapata uhuru, ikawa hivi, ikawa na heshima. Ni mtu mmoja tu, Napoleon Bonaparte. Napoleon Bonaparte. Wakimwandika Napoleon Bonaparte, wanamzungumza alikuwa mtu mfupi, mwenye akili nyingi, kiasi fulani hivi, upe wake umechanganyikana hivi. Lakini baadhi ya watu sasa, ya sisi wenyewe, wakati mwingine mtu anapata tabu, mtu likizungumzwa umbile la Mtume Muhammad lazima azungumzwe, ndio tabia. Tabia yule anayekuongoza unapenda kumjua alikuwa anafananaje, ndivyo sivyo? Kama ambavyo wasiomuona, wasioona waasisi wa mataifa mbalimbali hapa Afrika, anapenda ajue kwamba alikuwa mfupi, alikuwa mrefu, alikuwa mnene, alikuwa mwembamba. Si yuko hiyo namna hiyo? Mtu ni ile ni CV ya mtu kueleza mpaka hata height. Kwenye ubondia tu mtu lazima alie kwamba huyu ni heavyweight, huyu ni leather weight, ni featherweight, sio ni nini nini nini, kuonyesha umbile pia. Basi Napoleon Bonaparte akimzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza sehemu kubwa Qur'an, pamoja na kwamba alichanganya na Mtume. Aliwahi kusema, huyu bwana kafa mwaka 1821, Lakini kabla kidogo ya hapo alikuwa na matumaini kama ataishi miaka mirefu, maana 1819 ndio alisema maneno haya, lakini miaka miwili baadaye alikufa. Alisema, I hope the time is not far when I shall be able to unite all wise and educated people of all countries to establish a uniform regime based on the principles of Prophet Muhammad and the Quran, which are alone true and which are alone can lead men, can lead people to happiness. Mwisho kumnukuu. Anasema ninataraji mimi, I hope, nataraji na sio mbali sana, nataraji sio mbali sana, nitaweza kuunganisha, I shall be able to unite all wise and educated people of all countries. Nitaweza kuunganisha watu wote wenye akili sana, wise people, na watu wote ambao wenye elimu kubwa sana. Ndio ilikuwa ndoto yake, aunganishe watu wote wenye akili sana na watu wote wenye elimu sana, ulimwengu mzima waunganishe bila kujali huyu anatoka taifa gani, bora tu ana akili nyingi na bora tu ana nini, ana elimu ya kutosha. Alafu asema lengo lake to establish a uniform regime. Kwa nini aunganishe? Aanzishe taifa lenye muonekano wa aina moja, uniform regime. Lakini taifa hili liwe na sifa gani? Based on the principles of Prophet Muhammad and the Quran. Liwe na misingi ya Mtume Muhammad na liwe na misingi ya Quran. Ndio uniform regime ambayo naona ni taifa lilikuwa ndoto ya Napoleon Bonaparte. Najua wanaofuatilia historia, ukimtaja Napoleon Bonaparte lazima mwili wako unasisimka namna katika ulimwengu alivyokuwa ni mtu wa aina gani. Sio somo letu. Somo letu ni anta shamsun anta badrun, wewe ni jua, wewe ni mwezi. Lakini kwa nini amtake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sio kama tunaelewana. Tunachozungumzia ni je, mtume kufananishwa na jua ni kwamba na yeye anamulika na watu wakapata manufaa kama jua linavyotoa manufaa. Nuru yake inamulika kwenye nyoyo za watu. Hata kama humtaki utamzungumza japo vizuri, watu wapate faida. Kama Napoleon Bonaparte si kama kasilimu. Lakini hoja aliyoiweka, kwa nini mtume? Kwa nini Qur'an? Kanuni hizo zitumike za Qur'ani na Mtume Muhammad. Anasema which are alone true, ndio peke yake kanuni za kweli. Kanuni za Mtume Muhammad na Qur'an ndio kanuni peke yake za kweli. Lakini sifa ya pili, and which alone can lead men or people to happiness, na ndio peke yake inaweza kuwaongoza watu kwenye furaha. Unajua mimi na wewe kwa sababu tunaishi duniani hili, tutakubaliana kwamba furaha ni jambo adimu sana katika dunia, ndivyo sivyo? Ndio sababu ni wazi kwamba hata uwe nani huwezi kuwa na raha na furaha mfululizo siku 7, hata uwe nani. Kutaingia tu kitu ambacho ghasia ghasia ambayo itakughasi, huwezi kuwa na furaha siku zote. Lakini anasema mtu akishikamana na Mtume Muhammad na akishikamana na Qur'an anaweza kuwa mtu wa furaha. Haya, hii ni tafsiri ya siku anazaliwa Mtume Muhammad akafanana na jua kwa kutoa mwangaza ambao umefika mbali kila mahala katika ulimwengu, mpaka ukafika Basra mwangaza wake, na ukafika wapi? Sham, kwenye tawala za Kiroma, Rum, Roman Empire na tawala za Kipeshia, mpaka wanatokea Wafaransa kama hawa. Alphonse Lamente anasema, who could dare to compare and the greatest man in modern history is Muhammad. Nani anaweza akamlinganisha mtu yoyote mkubwa katika historia ya dunia? Miongoni mwa wakubwa wanaoandikwa katika historia ya dunia ni huyu pia Napoleon Bonaparte. Haachwi kwenye watu wenye akili katika ulimwengu na kuandikwa katika historia ya dunia. Lakini Alphonse Lamente ana hoja, anasema nani anaweza akathubutu kumfananisha, kumlinganisha mtu yoyote mkubwa katika huu ulimwengu kumfananisha na Mtume Muhammad? Jawabu ni hakuna. Kama hakuna, mtume atafananishwa na nini? Japo na hilo jua na mwezi. Ndio yule bwana akasema, anta shamsun anta badrun anta nurun fauka nurin wa anta iksirun wa ghali. Tutakuja huko anta iksiru wa ghali. Kwa hiyo somo letu maswali matatu tayari. Swali lingine lilikuwa nini? Ni kwamba mtume anadhuru, anafanyaje, anafanyaje? Inakumbukwa ndiyo mtume naye huwa anadhuru. Namuomba Mungu kipande hiki watu wanaokata vipande kisikatokatwa hiki tu, mtume anadhuru alafu ikarushwa. Kuna watu wa namna hiyo. Kudhuru mtume ni kama tulivyosema, alileta madhara sana kwa washirikina wa Maka. Ameleta madhara makubwa kwa washirikina wa huu ulimwengu. Kuacha kwao shirki ni madhara makubwa kabisa. Lakini alipozaliwa mtume, soma kitabu kinachotegemeka katika historia, Albidayatu wan Nihaya cha Ibn Kathir, utaona kwamba moja ya madhara ya mtume kama jua. Sasa jua linadhuru. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku anazaliwa, Iwanu Kisra ilipasuka vipande 14. Iwanu Kisra ni kile kiti cha ufalme cha Kisra. Unajua Kaisar, yoyote anaitwa Kaisar huwa anakuwa ni mfalme wa wapi? Wa Rumi. Dola yote ya Kirumi anayekuja anaitwa Kaisar, Kaisar, Kaisar. Kama ambavyo Wayaman nao walikuwa anayekuja anaitwa Tuba, Tuba, Tuba. Wahabeshi kila mtawala anaitwa An-Najashi. Hawa wa Misri Firauni ndio. Basi Kisra alikuwa na kiti cha enzi ambacho kilidumu zaidi ya miaka 300. Hakijawahi kuguswa hata na ufa. Siku anazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rejea Albidayatu wan Nihaya, kile kiti chake kilipasuka pasuka vipande 14. Si madhara hayo eh? Kwa nini ilikuwa hivyo? Yeye ndio alikuwa akiongoza sana upande wa shirki ya kuabudu moto, maana alikuwa Kisra ni mfalme wa Kiajemi, lakini kuna moto ambao uliabudiwa kwa muda wa miaka 1000. Waajemi Majusi huwa wanaabudu moto. Wakati mtume anazaliwa ni mwaka wa 1000 tangu watu wawe wanaabudu moto. Siku anazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ule moto ulizimika ghafla, pwa, ikawa ndio mwisho. Huo moto hauwaki mpaka leo. Hayo kwa washirikina ni madhara. Kwa hiyo mtume unaambiwa kwamba anta shamsun, jua lina madhara. Je, mtume ana madhara? Kwa wasiomjua mtume na wasiompenda mtume, kwao ni madhara. Ndivyo sivyo? Mtume kwao ni madhara, kwa sababu nuru yake mpaka ilikuwa inavunja vunja viti, Inauzima moto, sio jambo la kawaida. Sambamba na hilo ni kwamba jua ni source of energy, hamna asiyejua. Lakini kuna nukuu fulani nimekuja nazo hapa kidogo katika Dr. Stefan Kohn wa Ujerumani mwaka 2013 alifanya utafiti kuhusiana na faida za jua kwenye afya ya mwanadamu. Akagundua kwamba jua huwa linakinga arthritis, yale matatizo yanayopata mifupa kusagika. Basi jua huwa lina tabia ya kuondosha yale matatizo. Mwaka 2006 katika chuo kikuu cha Lund na Malmo kilichokuwepo Sweden, kulifanyika utafiti wa 2006 ambao katika utafiti ule iligundulika kwamba kuna wakati ule mwangaza wa jua uko wakati wake ambao kama mtu atakuwa na tabia ya kukaa japo dakika 5-10 huwa anakuwa mbali, inamuondolea hatari ya kupata matatizo ya diabetes, kisukari. Hizi ni tafiti zote mpya hizi. Mwaka 2008 katika chuo kikuu cha Harvard Medical School iligundulika kwamba jua mwangaza wake ni kinga ya maradhi ya blood pressure, matatizo ya moyo. Mwaka 2001 katika chuo kikuu University of Milan huko Italy kulifanyika utafiti kwamba mwangaza wa jua ule wa asubuhi mapema unaitwa falaki ule, unajua mwangaza wa jua ule asubuhi mapema, manake ile asubuhi tu ile unapoiona ile jua mpaka wakati ule wa dhuha, jua linatoa miangaza 70. Katika ile miangaza 70 kuna mwangaza mmoja unaitwa falaq, ndio Mwenyezi Mungu alizungumzia katika Qur'an. Sema qul a'udhu bi rabbil falaq, sema najilinda kwa Bwana wa nini? Falaq wa asubuhi. Hiyo asubuhi ile kusudiwa nini? Ni lile jua. Kwa nini hiyo kujilinda na mwangaza wa falaq? Darasa yetu ni anta shamsun anta badru, hatutafsiri qul a'udhu birabbil falaq, lakini kinachohusiana na hiyo ni kwamba katika mwangaza wa jua ule wa falaq, moja ya manufaa yake ni kwa wakulima. Jua lina manufaa kwa wakulima. Unajua kwa wakulima germination, kwamba kuota yale mazao kutoka ardhini lazima kuwe na mwangaza wa jua. Ule mwangaza ni falak. Katika ule mwangaza wa falak umebeba vitu kama hivi, lakini Mwenyezi Mungu ndio falik. Ufaliki wa Mungu hapa ni jua ndo lina ule mwangaza wa falak, ndio Mungu akajiita falikul habbi wan nawa, yukhrijul hayya minal mayyit wa mukhrijul mayyit minal hayy. Mwisho asema faliqul isbah, ikawa qul a'udhu birabbil falaq, sema najilinda kwa Bwana wa asubuhi. Moja ya sababu ya pale ni hiyo jua la falak. Tumeona hapa. Sasa haya yote ni mambo diabetes, tumeona arthritis ni mambo yanayohusiana na uhai, ndivyo sivyo? Diabetes, risk of diabetes ni mambo yanayohusiana na uhai, ndivyo sivyo? Blood pressure mambo yanayohusiana pia na uhai wa mwanadamu. Lakini bipolar depression, msongo mkubwa kabisa wa mawazo, pia ni mambo yanayohusiana na uhai. Je, Mtume Muhammad alivyofananishwa na jua Na yeye huwa manufaa yote haya kwa mwanadamu yanapatikana kutokana na mtume, haya uhai. Jawabu ndio, ndivyo Qur'ani inasema, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Hapa kuna maswali hapa. Kasema istajibu lillahi walirrasuli, hakusema ajibu. Istajibu, mnajua kwamba ziadatul lafdhi tadullu ala ziyadatil maana, ziada ya tamko inajulisha kuzidisha maana, kwamba mumuitike sana nani? Mwenyezi Mungu na mtume. Idha daakum, pindi wawili hao wanapokulinganieni, lima yuhyikum, manake ila ni lam kwa maana ila, wanapokulinganieni kwa yale ambayo yanakupeni uhai mzuri, yanakupeni uhai. Sasa swali, hayyun samadun, Hayyun samadun, si Allah subhanahu wa ta'ala? Mbona swala la uhai anamtaja na mtume? Kwa nini amtaje na mtume? Hilo swali la kwanza. Lakini kwa nini mtume sallallahu alaihi wasallam katika aya hii asianzwe yeye kusemwa, isiwe istajibu rasula wallah idha da'akum, istajibu lirrasuli walillah idha da'akum, muitikeni mtume na muitikeni Mungu atakapokuiteni. Kwa nini ianzwe Mungu ije mtume? Hii aya ni kuonyesha kwamba inatuambia Mtume Muhammad, hii aya iko kwenye kipengele chetu cha darasa inayosema anta badrun, haipo kwenye anta shamsun. Tuko pamoja? Iko kwenye anta badrun, kwa sababu badru inaakisi mwangaza wa nini? Inaakisi mwangaza wa jua. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa yeye watu uhai unaboreka kwa sababu yake mtume, ni kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndio source. Kama ilivyokuwa source ya badru ni nini? Source ya mwezi kutoa mwangaza ni nini? Ni jua. Kwa hiyo bado hii aya inatuambia anta shamsun anta badru, lakini mwisho tuseme pia kidogo anta iksirun wa ghali, wewe ni iksir. Huyo huyo mwandishi katika Bahru Ramal al-Majzui, katika buhuri 16 za shairi amesema, amemwambia kwamba anta iksirun wa ghali. Iksiru ni nini? Iksiru kuaminika katika huu ulimwengu. Kuna sehemu inaitwa Ainul Hayat. Katika Ainul Hayat kuna maji yanayotoka, kama mtu anakunywa maji yale, hapo hapo anapona matatizo yake. Hata kama unaumwa na nini utapona, ni dawa Lakini kupatikana sasa, si unajua vitu visivyokuwa na maana havipatikani kiurahisi. Vitu vya maana vyenye thamani kubwa havipatikani kwa urahisi. Basi hamna chenye thamani kubwa kuliko iksiru. Na ndio sababu madini yanaitwa mawe, almasi nazo zinaitwa mawe, dhahabu ni mawe, na haya pia tunaojengea yanaitwa mawe. Yapi yanapatikana kwa urahisi? Haya tunaojengea, Kwa sababu haya tunaojengea thamani yake ndogo. Ukipata hiyo kidude kidogo tu katika dhahabu, haya unaojengea unaweza kununua hata milioni 200, milioni chungu zima. Kwa hiyo haikufichwa. Kitu kikiwa cha thamani sana huwa kinafichwa. Ndio maana thawabu zikafichwa kuliko pesa.
Kwamba unafanya ibada hulipwi pesa, unalipwa thawabu, sasa ndio yenye thamani kubwa. Ndio maana ibada ikafichwa ya kumwabudu Mungu peke yake, uhakika wake ukafichwa sababu ni wa thamani kubwa. Amal imefichwa, roho ikafichwa kuliko mguu na kuliko kichwa, lakini moyo pia ukafichwa kuliko macho, sababu umuhimu wake. Lakini akili ikafichwa kuliko moyo, na nafsi ikafichwa, akili ikafichwa kuliko nafsi, na roho ikafichwa kuliko vyote. Sasa iksiru ni nini? Ni kitu kilichofichwa sana, inapatikana kwenye ainul hayati. Mtu akinywa maji hayo basi anapona maradhi yake yote, na baadhi wakasema mpaka bonus ya uhai inazidishwa. Hilo sasa sipo huko. Mimi niko tu kwenye kupona maradhi yote. Kuna bwana mmoja, huyu bwana anamwambia Mtume, ashraqa albadru alaina faqtafat minhu albudur mithlu husnika ma raaina qatun wajha as-surur anta shamsun anta badrun anta nurun fawqa nurin, mwisho anta iksirun wa ghali. Wewe ni kama iksir tena wa ghali, na ni kama jiwe la thamani kubwa sana ambayo halipatikani katika huu ulimwengu. Sasa kwa nini Mtume afananishwe na hivyo? Kwa sababu Mtume ilikuwa mwili wake wenyewe Mtume ni dawa. Mwili wa Mtume ulikuwa ni dawa. Kwa nini ni dawa? Kwa sababu kuna nuru ambayo ile nuru ndio inaoponya. Wapi Mtume ni dawa? Vita ya Uhud. Katika vita ya Uhud hamna watu wa tarehe wanajua kwamba Qatada bin Nu'mani vita ile aliishiriki, lakini kwa ajili ya Mungu na Mtume. Lakini ilikuwa wakati mgumu kwa sababu ameposa, alafu majibu ya posa hajarudi kwa mabinti kakubali au hajakubali. Vita ya Uhud inapigana. Kaenda vitani kapata balaa, kapigwa sana, jicho lake likatoka linaning'inia. Alipoenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mashtaka ilikuwa ni kwamba ya Rasulullah, nina mwanamke ambaye nimemposa, naogopa akiniona na hali hii, hiyo posa itakuwa ndio mwisho, ataniona kinyaa mimi. Mtume alichokifanya, alikamata lile jicho lilikuwa limening'inia, Lile jicho tuambiwa lilikuwa linapanda kama winji inavyopandisha kitu. Kwa nini? Kwa athari ya kushikwa na Mtume Muhammad. Kwani mkono wake una nini? Ndio hiyo nuru na vitu ambavyo maanawi. Ikapanda mpaka lile jicho likarudi mahala pake, akalishika akisema Allahumma ksuha jamala, Mwenyezi Mungu nakuomba ulivishe uzuri. Yule Katada akawa ni mzuri kuliko alivyokuwa kabla hajaenda vitani. Kwa hiyo ikawa ule uzuri ukazidi kwa sababu ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo Mtume naye kama lilivyokuwa jua linatibu baadhi ya maradhi, na Mtume naye alikuwa anatibu kwa yeye mwenyewe binafsi yake. Si ni hadithi ziko katika Riyadhus Salihin, ziko katika Sahihi Muslim. Watu maswahaba so walikuwa wanagombania mate ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikwambii kwamba kugombania mate ya mtu yoyote nao ni sunna, kwamba wewe ufuate kama Mtume. Mate ya Mtume yana vitu, na wale wakiyapata yale mate ya Mtume tunaambiwa walikuwa wanajipaka. Ni nini? Ni mwili wote wa Mtume Muhammad ni nuru, una vitu ambavyo ni dawa. Hata Jabir bin Abdullah alipokuwa anaumwa, hali yake nzito, alipoingia Mtume Muhammad, yale maji ya kutawadhia yale aliyokwisha aliyotawadhia, alikuwa anampiga nayo tu, kampiga nayo basi kapona. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alikuwa na hali ambayo Kile ambacho chaonekana kama uhai wake umeondoka, basi ule uhai unarudi kwa sababu ya Mtume Muhammad. Kwa mfano vita ya Badr, angalia Ar-Rahiq al-Makhtum. Na Ar-Rahiq al-Makhtum kwa watu wa vitabu ni kitabu ambacho kilichopata ushindi katika vitabu vya tarehe kukubalika kwake. Mihsan, Ukasha bin Mihsan, upanga wake umeharibika, umekuwa butu, umekatika katika. Anamlilia Mtume, upanga wangu umekatika, haufanyi kazi. Ambia lete lile rungu pale, gongo lile. Kalileta Mtume kulikamata, ikawa ni upanga ambao ni mkali kuliko panga za sahaba wote. Si ndio? Anta iksirun wa ghali. Mwisho, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, enyi ambao mmeamini, muitikeni sana Mtume Muhammad, muitikeni sana Mwenyezi Mungu na mumuitike sana Mtume Muhammad watakapokuiteni wawili hayo kwa yale ambayo yanaokupeni uhai uliokuwa mzuri. Jumla ya anta shamsun anta badrun, mada hii kubwa inatueleza tuishi kwa mwenendo wa Mtume Muhammad. Waislamu hatunufaiki kabisa na Uislamu wakati Uislamu ndio sababu ya mafanikio ya kila mtu. Tumewanukuu hawa wazungu, Napoleon Bonaparte anatamani ulimwengu mzima utawaliwe na Uislamu. Wengi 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 zaidi ya 300 600 wamefuatilia Uislamu wazungu, wakazungumza mambo makubwa. Wao wanataka wamuige Mtume Muhammad, wanatamani waweze. Sisi tumeambiwa kiigo chetu ni Mtume Muhammad. Lakini tunaoswali swala tano, tusioswali swala tano, kiigo chetu ni mzungu. Huoni ni vitu vice versa. Wenyewe wanataka kuja kwa Mtume, sisi tunataka kwenda kwao. Basi limradi hata mtu uvaaji wake lazima ajifananishe na mzungu. Hajihisi kwamba yeye ni Muislamu wa sawasawa mpaka ajifananishe na mzungu. Tutokeni hapo Waislamu. Hii anta shamsun anta badru ni kwamba tutokeni hapo, ulimwengu utakuwa katika kiganja chetu. Siku na mmoja asema, man farra ila dunya ad-dunya farra an, man farra ila dunya ad-dunya farrat anhu, wa man farra an dunya ad-dunya farrat ilayhi. Anayekimbilia dunia huwa kawaida dunia inamkimbia, na anayekimbia dunia, dunia inamkimbilia. Alkamalu lillah, anta shamsun anta badrun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.